Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wakazi mashariki mwa Kongo warudi nyumbani kujikusanya baada ya mlima Nyiragongo kulipuka siku ya Jumamosi na kusababisha vifo vya watu 15.
Tomboka kwa hii mugine mesha tuogopesha na tujue kama vitakuwa eju muroho tu mukoboga. Njo hapa ni Mungu tu na maombi, isharibisha manyumba, nyumba zishalungula.
Marekani yatoa vikwazo vingi vya kiuchumi na msaada ya kiusalama Ethiopia kutokana na mgogoro wa Tigray, huku serikali ya Ethiopia ikikana madai ya kutumia silaha za kikemikali. BBC yabaini tuhuma za uchafu, chawa, hali ya baridi na magonjwa kwa watoto wahamiaji 21,000 wanaoshikiliwa makambini Marekani. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Watu wameanza kurudi makwao baada ya mlipuko wa mojawapo ya volkano hatari zaidi duniani kutokea Jumamosi usiku. Nyumba 9,000 ziliharibiwa na wengi walikimbia mji wa Goma huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, maswali yanaibuka, kwa nini onyo la mapema halikutolewa ilhali inafahamika vyema kuwa volkano hii ni moja ya zinazolipuka kila mara. Afisa mwandamizi wa taasisi ya volkano ya Goma, Kasereka Mahinda Celestine, ameiambia BBC kuwa hawakutoa tahadhari kwa muda ufaao kwa sababu za kifedha ambazo zimeathiri kazi ya taasisi hiyo. Mlima huo wa Nyiragongo upo kilomita 10 kutoka mji wa Goma, mkoa wa Kivu Kaskazini. Ulilipuka mara ya mwisho mwaka 2002 na kusababisha vifo vya watu 250, huku watu wengine 120,000 wakiachwa bila makazi. Mlipuko wa volkano uliosababisha vifo zaidi ulitokea mwaka 1977 ambapo watu 600 walifariki dunia. Mashirika ya kutoa msaada yanasema hatari ya milipuko zaidi bado ipo. Na sasa basi tunaungana na mwandishi Malenga Byobe ambaye yuko mjini Bukavu. Byobe, karibu sana. Kwa sasa hali iko vipi Goma?
Habari za sasa Bi Zuhura ni kwamba idara ya ulinzi na usalama wa raia imesema kwamba idadi ya vifo imepanda na kufikia watu 32 ndio wamefariki kutokana na volcano. Na kwa sasa mitetemeko ya ardhi inaendelea huku kukiwa kukishuhudiwa na mipasuko mingi ya ardhi barabarani na vile vile makanisa, mashule pamoja na nyumba zingine za watu zikionekana kuwa na mipasuko mikubwa. Uongozi unaoendelea kufuatilia volcano unaendelea kuwarai raia kusalia manyumbani kwao endapo mitetemeko ikiwa ikiendelea, basi watu waendelee kusalia ndani chini ya vitu vyenye kuwa vya kudumu kama vile meza pamoja na vitanda. Na hapo awali niliandaa ripoti ifuatayo.
Hii ni mojawapo ya volkano hatari zaidi duniani. Mlima Nyiragongo ulilipuka usiku wa Jumamosi na kuteketeza nyumba na barabara. Onyo la kwanza lilitangazwa wakati wingu la rangi ya chungwa liliangaza anga ya usiku. Wakazi walitoroka makazi yao, wengine kuelekea nchi jirani Rwanda na wengine katika mji ulioko karibu na hapa.
Ni kitu hatujashuhudia tena. Tuko hapa sote tumejawa na uoga.
Asubuhi sasa ya leo tunakuta kabisa mwingine mzima yote inaisha kutokea ng'ambo kule juu inashuka majiwe kabisa mpaka hivi kabisa ni majiwe.
Wakati wa mwisho mlima Nyiragongo ulilipuka, ulisababisha uharibifu mkubwa mno. Mashirika ya misaada yanasema mfumo wa kutoa onyo mapema ulifeli.
When the volcanology team or monitoring people are not even aware of the behavior of the volcano, this can affect the entire town.
Wakati volkano ililipuka, hata sikuwa na habari kuhusu eneo ambalo litaathirika. Inaweza ikaharibu mji mzima.
We're still not safe yet, so we cannot say that this is now over.
Bado hakuna usalama, hatuwezi tukasema umetulia. Bado kuna mitetemeko inayoendelea, na kwa hivyo hatuwezi tukasema kwa uhakika kwamba hakutakuwa na mlipuko mwingine wa volkeno.
So there is seismic activity ongoing, and while we continue to feel this seismic activity.
An eruption, a new eruption cannot be ruled out.
Sasa wingu la rangi ya chungwa limegeuka kuwa rangi ya kijivu, na huku watu wakianza kurudi makwao, mitetemeko angalau mitano ilitokea mara tu baada ya mlipuko.
Wengi wameingia kwa njia ya meli hapa mjini Bukavu, moja ya eneo waliokimbilia wakihofia usalama na mitetemeko inayoendelea. Mpaka sasa mawaziri 8 kutoka serikali kuu ya Kinshasa wamewasili mjini Goma kutathmini hali ilivyo na kutoa msaada kwa waathirika.
Kumekuwa na ripoti za maafa, lakini picha halisi bado haijajitokeza. Byobe Malenga, BBC.
Wakazi wa eneo hilo la Goma wameathirika kwa namna tofauti. Tusikie baadhi yao.
Tomboka kwa hii mugine mesha tuogopesha na hatujue kama vitakuwa eju muroho tu muko voga. Njo hapa ni Mungu tu na maombi, isharibisha manyumba, nyumba zishalungula, tushabakia wakimbizi na tulikuwa na maparsele zetu. Ndiyo sana tena sana. Juu ni vitu vya tulikuwa na tayarisha, tulishituka tu mara moja tukakimbia, tukiacha vitu vyote mnyumba, vitu vyote vikalungula.
Sababu volka ilikuya iliwaka sana zaidi, tuliona ngine yote nataisha hapa kweniko kule kote kusha lungula, hapa kweniko njo mwisho. Eneo lilungula ni akabambi sana kuliko kulibaki. Sasa tunakosa kama tutafanyaje juu bakubwa wetu wa nchi watusaidie.
Tungali naoga sana juu hatuyue situation wa volcanologue nao hawatuambia si volcan iko je, kama tukimbie ama tubakie, ama tuko tu mikono ya Mungu, hatuna yoyote tunayua kwa saa hizi, tuko tu Mungu yeye peke anatuchunga tu mpaka saa hizi.
Ni mara kwanza kuona vitu vyeniliona, siaona volcano maisha yangu. Nilikimbia Sake, nikafika kule nikalala nje. Kulala nje, serikali ikatuambia turudie kunyumba, tukarudia me tuko huku kunyumba, tuko tuna mawasiwasi. Serikali inatuambia ise tutoke hapa, hatuna pengine viwanja kusema se tuende hapo, ndio tunabakilia hapa.
Ni baadhi ya wakazi wa huko Goma. Na sasa naungana na mtaalamu wa jiolojia Profesa Fulbert Namwamba akiwa Louisiana, Marekani. Karibu sana Profesa. Natumai umesikia taarifa hiyo. Volkano ya Nyiragongo inasemekana kuwa mojawapo ya zile hatari mno. Nini inasababisha huwa inalipuka mara kwa mara, japo zinapishana kwa miaka, lakini inatokea mara kwa mara, sio?
Ndivyo pale Nyiragongo kuna wingi wa milipuko, sababu chini kuna magma rojorojo na inachemka kama maji, inachemka kama uji. Sasa ule mchemko unapozidi, unaona mitetemeko ya ardhi, halafu inalipuka. Ikilipuka vile sasa inatoka na mikondo rojorojo. Sasa hiyo mikondo, wanajua njia zile mikondo inaendelea, na ikiendelea pale ikiteremka kutoka Nyiragongo inaenda mpaka mji wa Goma. Mavolcanologists wanajua hii habari na nafikiri wangejipanga vizuri zaidi kuliko walivyofanya muda huu.
Kitu kingine ambacho kinatajwa, utatufahamisha zaidi, kusababisha iwe hatari ni kwamba unaosema rojo au lava yake inatiririka haraka zaidi kuliko lava zingine. Hebu tufahamishe kidogo kuhusiana na swala hilo.
Lava ya Nyiragongo ni ya katikati. Nikisema ni ya katikati ni kuwa inavyotiririka kuna muda ambao imechukua na watu wakapata nafasi ya kutoroka. Huwako wakati mwingine inakuwa na gesi zaidi, ikiwa na silika zaidi, hii ni glasi, basi itatoka kama gesi ya sumu na watu watakufa gesi ya sumu. Ukiangalia vifo wakati huu, kwanza ilikuwa ni ajali ya waathiriwa wakijaribu kutoroka, halafu kuna wafungwa waliokuwa wanatoka jela wakapigwa risasi. Sasa ile watu ambao hatujui ni wale ambao walishindwa kukimbia ule moto ulipofika na mvuke wake ukawachomea nyumbani. Nikisikia hivi sasa wako watu kama 10 ambao walikuwa ni wazee hawakuweza kutoroka. Kwa hivyo Nyiragongo iko katikati, na kuna watu wanaishi pale mashambani, lakini kitu kimeokoa watu ni kuwa mtiririko haukufika mji wa Goma, haukuingia ndani ya mji. Sasa waliofariki wengi ni waliobaki mashambani ambao hawakuwa na nguvu za kutoroka.
Naam. Profesa, sasa kwa mfano mi naishi labda Nyiragongo, nitajuaje kwamba italipuka leo? Mi sina utaalamu wowote, unajuaje sasa?
Sasa kuna wale mavolcanologist. Kawaida nchi nyingi duniani wanaofariki kwanza ni wale wanajiolojia, hao wanaitwa volcanologist. Wengi huwa wameweka vifaa vyao ndani ya volcano na ikianza kulipuka huanza nao, sababu hawawezi kutoroka. Lakini kusema kweli, wakishatoa tahadhari, tahadhari inatakiwa kupitishwa kwa redio, na wakitangaza kwa redio kuambia wakazi watoroke. Kwa hiyo sielewi kwa nini hawakupa hii habari mara moja. Watu walipoangalia mtiririko ule ulikuwa umeshaanza tayari, mkondo unateremka. Sikuelewa vile, lakini inatakiwa kuwa wakishaangalia kile tunaita seismic eruptions, wakiangalia katika vifaa vyao vinawaambia kuwa mchemuko unazidi, ukifikia kiwango fulani ni saa za kutoroka. Sasa ikifika saa za kutoroka, kumbuka volkano yenyewe huwezi kuisimamisha.
Shukran.
Kitu unataka kufanya ni watu kuhamishwa au watu kuhama upesi, halafu kuhusika na waathirika baada ya volkano kupita. Nyumba unaona zimeathirika kabisa.
Shukran. Shukran sana. Ni mtaalam huyo wa jiolojia Profesa Fulbert Namwamba ambapo yuko Louisiana nchini Marekani. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kampuni ya ndege ya Ryanair imeituhumu Belarus kwa kile walichoita utekaji nyara uliofanywa na serikali baada ya kulazimisha ndege moja kutua na kumkamata mwandishi wa habari mkosoaji aliyekuwa kwenye ndege hiyo. Roman Protasevich alishikiliwa baada ya serikali ya Belarus kuiambia ndege hiyo kutoka Ugiriki kuelekea Lithuania kutua Minsk, ikidai kulikuwa na tishio la bomu. Marekani na Umoja wa Ulaya wamelaani kitendo hicho cha Belarus. Aliyekuwa kiongozi wa Myanmar Aung San Suu Kyi ametokea mahakamani kwa mara ya kwanza tangu serikali yake kupinduliwa na jeshi mwezi Februari. Anakabiliwa na mashtaka ikiwemo kukiuka sheria ya siri ya taifa hilo. Kesi hiyo iliahirishwa haraka iwezekanavyo. Kabla kusikilizwa kwa kesi hiyo, Suu Kyi aliruhusiwa kuonana na mawakili wake uso kwa uso, ambapo nayo ni kwa mara ya kwanza. Amewaambia kuwa chama chake ambacho jeshi limetishia kulifuta litakuwepo ili mradi wananchi bado wawe wanakitaka. Jeshi la Msumbiji limezuia jaribio la shambulio kutoka kwa wapiganaji wa Kiislamu kaskazini mwa mji wa Palma mwishoni mwa juma mwezi Machi. Mamia ya wapiganaji wanaohusishwa na kundi linalojiita Islamic State walivamia mji huo na vifo kadhaa. Rais Filipe Nyusi amesema yuko tayari kupata msaada kutoka nchi za kigeni kupambana na uasi upande wa kaskazini. Matangazo yetu basi ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Na katika Dira ya Dunia, Marekani imetoa vizuizi vingi vya misaada. Marekani ina mfumo mpana wa kambi zaidi ya 200 nchini kote zinazowashikilia watoto wahamiaji 21,000. Katika uchunguzi maalum, BBC imebaini kuwepo kwa tuhuma za uchafu, chawa, hali baridi, magonjwa na kutelekezwa baada ya mfululizo wa mahojiano na watoto na wafanyakazi. Watoto wanaingia kwa idadi kubwa kwa matumaini watakaribishwa wakati wa urais wa Biden nchini Marekani. Wengi wanasafiri wakiwa peke yao. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
Usiku katika Rio Grande, wasafirishaji haramu wanawasafirisha wahamiaji wavuke kuingia katika nchi ili wakamilishe ndoto yao. Lakini huu ni usiku wa hofu. Watu wengi wazima watahamishwa asubuhi. Kuna watoto hapa pia wakisafiri peke yao. Wengi wao watasalia. Jody amekimbia magenge ya ghasia Guatemala. Usiku huu ana kihoro kipya, kambi za watoto wahamiaji Marekani.
Nos tienen en una hielera, nos hacen preguntas, todo eso, así.
Nimesikia watatuweka kwenye chumba cha baridi na watatuuliza vitu kadhaa.
Hapa ni Donna, Texas. Mahema haya yalibeba karibu watoto 4,000 mwanzoni mwa majira ya kuchipua. Hivi ni visanduku vyenye sifa mbaya, wahamiaji wanaviita ice boxes au vyumba vya baridi kali. Waandishi wa habari hawajaruhusiwa kuzungumza na watoto ndani, kusimulia wanayoyapitia.
Lakini tumewafuatilia watoto walioachiliwa. Ariani mwenye umri wa miaka 10 alikuwa mbioni kumwona mama yake kwa mara ya kwanza tangu akiwa na miaka 4 baada ya madhila ya kuumiza wiki chache zilizopita.
Are you sure? She says that they're not sure because they can't recognize her, but it is her.
Ariani alikimbia ghasia Honduras, kisha akakaa Dona kwa wiki chache.
Sí, porque teníamos mucho frío y no y sí
Tulishikwa na baridi kali, hatukuwa na mahali pa kulala, kwa hiyo tukachangua mikeka. Tulikuwa wasichana watano kwenye mikeka miwili. Walitupa chakula kisichopikwa na kuku wasiopikwa. Wakati mwingine walinzi walituambia kama tukichafua sana wangetuadhibu kwa kutuacha pale kwa muda mrefu.
si hacíamos mucho relajo, dice que nos van a castigar dejándonos más días ahí.
Kwa Paula mwenye umri wa miaka 16 ambaye alikuwa kambi hiyo hiyo, ilikuwa ni jela ya watoto. Taa zilikuwa zinawaka usiku kucha, watoto walikuwa wakilia bila kukoma na waliachwa wakiwa wachafu.
Yo después dormía al lado de unas niñas.
Nilikuwa nalala karibu na wasichana kadhaa, kisha kuangalia nikakuta wanachawa. Nao wakaangalia kichwa changu wakasema nina chawa pia.
Sasa kundi kubwa la watoto liko njiani. Tulipata utaratibu wa kusafirishwa kwa ndege. Hapa watoto wako mbioni kusafirishwa kwenda makambi mapya na ya siri kote nchini. Cindy alisafirishwa kutoka Dona akiwa na wasichana wengine 40, wote wakiwa wanaumwa COVID.
Durante la noche volamos.
Tulisafiri usiku, tulidhani watakwenda kutuua na kwamba hatusalia Marekani.
No nos quedáramos acá.
Cindy alisafirishwa mbali urefu kilomita 2500 kwenye kambi mpya huko California. Kuna majengo mapya 14 yaliyojengwa kupunguza mrundikano. Tukaingia barabarani kuwatafuta. Hii ni kambi yenye uwezo wa kuchukua watoto 10,000 El Paso, Texas. Tumeambiwa watoto wanatengwa katika mahema kwa ajili ya COVID, upele na chawa, na kuna takriban tuhuma moja ya unyanyasaji wa kijinsia. Waraka rasmi unaonyesha watoto chini ya miaka 6 wanaweza kuletwa hapa. Katikati mwa mji wa Dallas tumesikia mamia ya wavulana walikuwa wakishikiliwa katika kituo cha mikutano. Tuliomba kuingia, lakini hapana. Wafanyakazi wametia saini kwamba hawatazungumzia kinachoendelea ndani. Wametutaka kuondoka katika majengo. Hawataki tuchukue video yoyote mahali hapa, na hakuna anayetupa sababu kwa usiri huo.
Apart, but they're not.
Mtu huyu aliyewahi kufanya kazi ndani amezungumza nasi kwa masharti ya kutojitambulisha.
The cots are very close to each other. The boys have been in there for 45 days without any sunlight.
Wavulana wamekuwa huko kwa siku 45 mfululizo bila mwanga wa jua.
They go to bed hungry. It's freezing cold. No recreational time outside.
Wanalala na njaa. Kuna baridi kali, hakuna muda wa michezo nje, hakuna hayo, hakuna hewa safi, hakuna chochote.
None of that. No fresh air, no nothing. How do the boys cope with that? I No, they're all depressed. I heard the other day that several were contemplating suicide because of the conditions here.
Kuna siku nilisikia baadhi walikuwa wanafikiria kujinyonga kwa sababu ya hali hapa.
Hapa mwonekano wa nadra ndani ni video iliyopigwa kwa siri kisha tukapewa. Watoto wanakaa wastani wa mwezi mmoja katika majengo mapya. Wakijibu tuhuma za kuwatelekeza, serikali imeiambia BBC kuwa watoto wanapata chakula chenye lishe bora, michezo na wanatunzwa katika mazingira ya afya. Akiwa kizuizini, Ariani alichora picha za moyo wa upendo na maua kupambana na huzuni yake. Kila mara usiku sasa anaamka na kuanza kupiga kelele.
Yo los hice porque estaba triste, quería algo
Nilichora hizi kwa sababu nilikuwa na huzuni.
Ariani aliyewahi kuwa mchangamfu zamani, sasa amekuwa mkimya.
con el.
Kama ilivyo kwa maelfu ya wengine, anaweza kubeba makovu ya kizuizini maisha yake yote. Zawadi Machibya, BBC.
Marekani imetoa vizuizi vingi vya misaada ya uchumi na usalama dhidi ya Ethiopia kutokana na mapigano katika jimbo la Tigray. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken pia alitangaza vizuizi vya visa vya maafisa wa serikali wa Ethiopia na Eritrea na wengineo wanaolaumiwa kwa matendo ya ukatili. Zaidi ya miezi 6 ndani ya mapigano katika jimbo la Tigray la Ethiopia, zaidi ya watu milioni 1 wametawanyika na milioni 4.5 wanahitaji sana chakula. Licha ya serikali ya Ethiopia kutangaza ushindi mwezi Novemba, mapigano yanaendelea kote katika jimbo hilo. Raia wengi bado wananaswa katika mapigano wakikimbia mizinga, wakivuka maeneo ya mapigano. Chama Omar Matata anaarifu.
እኛ የወጣንበት ያው እንግዲህ ከሱ ለማምለጥ ነበር፣ ግን አላመለጥንም።
Akiwa ameketi na binti yake kambini Tigray, Aregawi alikumbuka wakati vita ilipoiteketeza nyumba yake.
Tuliacha nyumba yetu ili kujinusurisha na makombora, lakini hatukufanikiwa.
የ3 ዓመት ልጅ አዝላ ነበረች። ያው እንግዲህ እንዳለ ከባድ ብረት መጥቶ ሆዷ ላይ ነው ያረፈ።
Hali ilikuwa ya kutisha.
Ndugu saba wa familia ya Fiseha nao pia walikufa. Hakuna hata mmoja anayeweza kurejea kwenye kijiji chao Mai Oinetao. Ushahidi wao ulitolewa kwa BBC na Akberet Gebarekskadikan, mwandishi wa habari na mwanaharakati anayekiunga mkono chama cha ukombozi wa watu wa Tigray TPLF. Alizungumza nao mwezi Februari kabla ya kukimbilia Kenya. Ingawa ni vigumu kuhakikisha kila shambulio linalofanywa.
Mai Onetal ni mji mmojawapo ulioathiriwa na mapigano yanayoendelea tayari kwa muda wa miezi kadhaa na wiki kadhaa. Ni kati ya miji ya maeneo ya vijijini kama mingineyo katika jimbo la Tigray. Hali ni mbaya sana, hawapati huduma za afya katika maeneo mengi karibu. Hakuna vifaa, hakuna dawa, hakuna madaktari au wauguzi.
Ni miezi 6 sasa tangu serikali ya Ethiopia ilipokata mawasiliano katika jimbo hilo, ikikata mawasiliano mtandaoni na simu pia. Kwa kutopata mawasiliano ni vigumu kuhakikisha yale mengi yanayotokea. Vyama vya upinzani vya Ethiopia vinakisia kuwa mamia kwa maelfu ya watu wamekufa, baadhi yao wakiwa waathiriwa wa mashambulio ya makombora ambayo yamerekodiwa. Walioathirika zaidi na mapigano ni watoto.
Mtoto alikuwa mgongoni kwa mama yake. Alipoteza mkono wake wa kushoto kutokana na kushambuliwa na alianguka kutoka mgongoni kwa mama yake. Mama alikufa, lakini Mungu alimnusuru mtoto. Watoto wangu wote wanawake walikimbilia pande mbalimbali.
Mashirika ya misaada yanasema vitisho vya vita vinawaacha watoto na hali mbaya mno.
Wanapitia mambo mengi, ikiwa ni pamoja na utapia mlo, shinikizo za kisaikolojia, ndoto mbaya, mambo mengi kama haya ambayo yanawaathiri kweli.
Various issues like this that are really impacting them.
Huenda tusijue kamwe nani anahusika, lakini athari za vita katika jimbo la Tigray zitabakia na watu hawa na watoto wao kwa maisha yao yote. Chama Umari Matata, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Na katika Dira ya Dunia na kwa taarifa za michuano ya kwanza aina yake ya mpira wa kikapu, tuungane na Diana Iriza akiwa Kigali, Rwanda.
Moto umeendelea kuwaka hapa Kigali mwishoni mwa wiki hii wakati timu zikitafuta kuingia robo fainali za michuano ya BAL. US Monastir ya Morocco imeweza kuingia robo fainali bila kupoteza mchezo hata mmoja na kufikisha pointi 6 kwenye kundi A. Monastir wanaungana na wenyeji Patriots wa Rwanda kwenye robo fainali. Katika mchezo mwingine ambao ulifanyika Jumamosi, Ferroviario de Maputo ilipata nafasi ya kuingia robo fainali baada ya kushinda vikapu 86-73 dhidi ya timu GS Petroliers katika kundi C. Jumapili katika mechi ya kundi B, AS Douanes ilichapwa na timu ya Zamalek iliyoshinda kwa vikapu 86-62. Kundi C, Zamalek, Ferroviario de Maputo na AS Douanes zimeweza kuingia robo fainali. Usiku huu Zamalek itakutana na GS Petroliers ya Algeria katika mchezo wa kukamilisha tu ratiba, kwa sababu timu tatu katika kundi hili tayari zimesonga mbele. Mechi za robo fainali zitaanza kutimua vumbi hapa hapa Kigali kwenye dimba hili la Kigali Arena siku ya Jumatano na Alhamis. Nusu fainali zitaanza siku ya Ijumaa.
Na hapo ndo mwisho wa Dira ya Dunia. Mlale unono.